Karibu katika Robby's Training TV, channel inayokupa mafunzo tofauti tofauti ya muziki na teknolojia nyingi kulingana na kizazi tulichopo sasa cha sayansi na teknolojia. Katika siku ya leo ninakwenda kufanya marudio ya somo la jifunze kinanda kwa siku chache. Kwa wiki moja tu jifunze kinanda bila kusoma nota. Jifunze kinanda bila kusoma nota ni somo la kwanza. Kama umeshaiangalia video hii ya kwanza utakuwa unaona kwamba kuna namna fulani haijaonekana, lakini angalia na fuatilia video hii, nafikiri utaelewa vizuri. Kwa sehemu ambazo ulikuwa huoni vizuri utaweza kuona vizuri. Katika somo hili niliongelea vitu vinne kama vya msingi vya kujifunzia kinanda. Niliongea kuhusu keys, yani funguo, nikaongea kuhusu scale, nikaongea kuhusu kodi, nikaongea kuhusu nambari. Tukienda moja kwa moja kwenye somo, tuanze na keys. Key au keys, yani funguo, ni majina ambayo wataalamu walikaa wakakubaliana kwamba kuna ulazima wa kutafuta majina kulingana na sauti za milio kutofautiana. Unaona, kuna sauti ya mkazo na kuna sauti nyepesi. Sasa zile tofauti wakagundua kwamba kunatakiwa kuwepo na vitu vinaitwa keys au tuviite majina, ambapo wakati wa kuita waliita kwa kutumia herufi. Wakati wa makubaliano yao waliamua herufi wanazozitumia zianzie A mpaka G. Kwa hiyo key zilizopo ipo A, B, C, D, E, F na G. Ndizo key zinazotumika katika mziki kwa sasa. Sijui kama kutatokea inventions nyingine, lakini key za msingi zilizopo ni hizo. Sawa. Katika kinanda sasa, walivyounda kinanda, vinanda vingi vilivyoundwa vimeundwa katika mfumo wa kwanza na key C. Hauanzii A, inaanza key C, lakini range inabaki mwisho ni G. Sawa. Kwa kinanda inakuwa inaanza na C, D, E, F, G, A, B. Hiyo ni seti, kwa sababu kinanda batani zake zimeundwa kwa set. Kama unavyoona zimeundwa kwa set, mfumo wa set, yani baada ya kutoka A, B, C, D, E, F, G, A, B inakuwa set imekamilika. Inakuja tena kuanza C, inakuwa imeishia B, kwa hiyo inaanza ikaendelea C, D vile vile. Kwa set inakuwa imekamilika. Umeona, huo ndio mfumo ambao upo katika kinanda na hizo ndizo keys zenyewe. Okay, katika sehemu ya keys nafikiri utakuwa umenielewa kama ambavyo umeona pia kwenye picha hizo. Tuangalie scales. Kuhusiana na scales, scale yani ile scale ni mifumo ya kupiga vyombo vya muziki au kuimba au kutumia kifaa chochote katika kupiga kwa mfumo wa kupiga toni moja moja. Sawa, yani unapiga toni moja moja, sio toni zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Toni moja moja ndiyo scale. Kwa mfano kama unapiga wimbo fulani, unapiga batani moja moja ni kwenye kinanda, hiyo ni toni moja moja. Sasa pale unakuwa unatengeneza scale. Kama ni solo gitaa au gitaa lolote, ukipiga uzi mmoja moja pale unakuwa unapiga scale. Umeona? Ukipiga zote kwa wakati mmoja hicho ni kitu kingine, na kinanda ukipiga batani zaidi ya moja hicho inakuwa ni kitu kingine, sio scale. Okay, tuangalie kuhusiana na kodi. Kodi ni upigaji wa chombo cha muziki kwa kupiga sauti zaidi ya moja. Unaona, ukipiga gitaa umeshika nyuzi nyingi ukazipiga wakati mmoja kwa mfumo huo, sasa ukaanza kuzunguka au ukapiga tu, unaweza ukapiga, unakuwa umepiga kodi ile ukiwa umepangilia kiusahihi. Lakini kinanda pia ukipiga batani nyingi kwa wakati mmoja katika mpangilio sahihi, pale unakuwa unapiga kodi. Hiyo ndio kodi. Kitu kingine ni numbering. Tumalizie na kitu kinaitwa numbering. Numbering ni mfumo wa kimuziki unaotumika sana kwa wapigaji wa live.
Wapigaji wa live wanapenda sana kutumia huu mfumo kwa sababu unarahisisha mawasiliano. Sawa? Kama tulivyoona hapa, tumeona keys. Sasa hizi keys ambazo tumeziona hapa juu zina namna tofauti ya kushika kodi. Umeona? Zina namna tofauti tofauti ya kushika kodi. Mara nyingi sana wapigaji unakuta kama hajabe experienced ana uwezo wa kupiga kodi key moja katika keys hizo saba za msingi au hizo zote jumla ngapi? 12. Sawa. Katika keys hizo 12 zote mtu labda ana uwezo wa kupiga moja tu. Sasa ili awe na uwezo wa kuwasiliana na mpigaji katika key yake ile, inabidi kuwepo na mfumo huu wa namba ambapo mpigaji atakuwa anamwambia tu piga 2, 3, kwa sababu hizi namba zinakuwa na sifa ya kufanana kwa key yoyote. Sawa. Utanielewa vizuri kadiri utakapokuwa unafuatilia vipindi vyangu na masomo yanayofuata hapo mbele, kwa sababu utaona namna ambavyo nitakuwa nikitumia kinanda practical. So kuna masomo hapo yapo, somo la pili, la tatu, la nne, la tano na kuendelea. Utajifunza namna ya kuimplement huu msingi ninaokupatia hapa. Ni msingi tu wa kupata picha halisi ya kinanda na namna unavyoweza kuhusisha muziki na upigaji. Unaona? Kwa hiyo hii ndiyo maana ya numbering. Kwa numbering ni kuita majina. Kwa mfano hapa katika numbering ukihusianisha na mfumo wa nota kuna kitu kinaitwa do re mi fa sol la ti do. Sasa numbering, do inakuwa ni 1, re inakuwa 2, mi 3, fa inakuwa ni 4, so 5, la ni 6, ti ni 7, na do nyingine ya juu inakuwa ni 8 au moja nyingine katika seti nyingine. Unaona? Hii hapo nimesema kipindi changu sio cha kujifunza nota, lakini ninakuhusianishia sasa uhusiano kati ya namba hizo na nota. Sawa. Kwa kadiri tunapoendelea utaona jinsi gani elimu hii ya upigaji wa kinanda itakuwa sipo kwako na unaweza ukatumia mfumo huu safi sana. Lakini masomo haya hayakutoi katika profession. Kama uko serious unahitaji kuwa na profession ya kimuziki, unaweza ukaingia shule ukasoma nota vizuri ukaelewa na ukawa improve zaidi. Lakini kwa watu ambao tuna uhitaji wa karibu wa wapigaji, kuna shida sana, unaweza ukatumia masomo haya yakakusaidia kujifunza kwa urahisi, just kujua kupiga muziki simple, unajua kinanda na maisha yanasonga. Karibu sana kusubscribe katika channel yangu, usisahau kucomment au kulike pia, hata ukishare video zangu kwa wenzako ili tujifunze, itapendeza zaidi. Karibu sana, ulikuwa na Robby katika Robby's Training TV, nikutakie wakati mzuri. Asante.